Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Yanga mwaka 75 na no, mwaka 73 walicheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika, wakatolewa na Asante Kotoko, rekodi ambayo ilikuja kuvunjwa na Simba ambao ilicheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka unaofuata 74. Yanga na Simba pia zishawahi kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati ule zikiwa timu 8, mwaka 98 Young Africans na mwaka 2003 Simba, zikiwa timu 8, group 2, tofauti na sasa hivi group 4. Rekodi kubwa kabisa ni kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika ambayo iliwekwa na Simba 1974. Lakini hebu tujiulize, wakati Yanga na Simba zikicheza hatua ile zilipita katika mkondo gani? Tuanze na rekodi kubwa mwaka 74. Mwaka 74 Simba ilicheza na Linare ya Lesotho. Kama kumbukumbu, kama nilikuwa sijazaliwa, ziko sawa kwa kuzisoma na kuhadithiwa. Walianza nadhani na timu ya jeshi ya Uganda, baadaye ikawa Linare, au walianza na Linare ya Lesotho, baadaye wakacheza moja kwa moja robo finali na Hearts of Oak ya Ghana, wakaenda semi final na Mahala ya Kubra wakatolewa. Zamani timu zilikuwa zinashiriki chache, kwa wanacheza raundi moja ya pili huko robo finali au nusu. Hivyo hivyo na Yanga. Yanga mwaka alioingia quarter finals ya Champions League Afrika, kama sikusema raundi mbili tu na Kofi ya Ethiopia na kuna timu si timu gani, raundi mbili tu tukaingia kwenye group stage mbili tu. Walau Simba mwaka 2003 walianza na BDF ya Botswana, wakawatoa Santos ya Afrika Kusini, wakaja kuwafunga Zamalek ambao walikuwa defending champions those days. Lakini hebu angalia hatua ya Simba leo ya kuingia quarter finals. Tumeanza na Mbabane kwa wafunga Nkana, tukaja tukacheza mechi 6 za Champions League, 6 mpaka kufika robo finali. Kwa ni record. Aidha unataka utaki, ni record.